Baba Levo amekutana na Masoud Kipanya na ameposti video hii kwenye peji yake ya Instagram hapa akiwa anaongea na Masoud, ingawa hajataka kabisa kwenda direct kuzungumzia issue ya Mwijaku na Masoud, lakini ukimsikia kwenye hii video ni kama anamsagia kunguni Mwijaku.
Umekutana na
Nimekutana na brother.
Eh.
Mimi na ndo nalipia wote. Niko na brother Masoud Kipanya, mashine hii hapa, au sio? Mtu wa maana, tunamheshimu. Heshima yake ni kubwa katika nchi yetu ya Tanzania kwa miaka mingi. Tulikuwa tunampa heshima, ametutengenezea njia. Kama vijana tumefuata njia zake. Sasa hivi tunapata riski. Mzee, tunakuheshimu sana. Yoyote anayekudharau, anataka kudhalilisha, dili naye 100%. Tuko nyuma yako. Wala hamna tatizo lolote mzee.
Ukiwa na
Kipanya!
Kwamba Mwijaku aende jela au alipe hela.
Ah, mimi sijataja mtu bwana. Kipanya, tunakupenda sana bwana. Shukrani sana. Isipigwe simu yoyote ya kusema ati kiongozi, usishike. Siku 21 bado wiki mbili baba. Endelea bwana. Mungu akusaidie bwana. Mungu akusaidie ndugu yangu. Kwa maana kabisa Kipanya. Kwisha kabisa.
So ndo hivyo, Mwijaku alipewa siku 21 na mahakama kwa ajili ya kuwasilisha utetezi wake, na hali iko hivyo, kesi bado inaunguruma mahakamani. Mawakili wa Masoud Kipanya wamesema kwamba mteja wao amewatuma waisimamie hiyo kesi na wanataka fidia ya shilingi bilioni 5.5. Au sio? So ndo hivyo, mambo yako hivyo. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors. Usisahau kusubscribe hapa YouTube na kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.